Mirembe ndebahe niba banyore babe hanundi batiga yengo ne bariha babula wote wamejaa lao. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nitaongea kwa ufupi sana kwa sababu viongozi ni wengi na wote wanataka kupata nafasi kunena. Jambo la kwanza, mimi nataka niambie watu wa eneo hii, watu ambao mimi nimezaliwa miongoni mwao, mimi nataka niwaambie, nilipokuwa hapa kwa campaign nikisema earthquake, mnakumbuka? Si niliwaambia kwamba nimetabiri na Kenya hii imelenga kwa nani? Kwa Ruto. Nilisema uongo ama ni ukweli? Ni ukweli. Sasa tafakari haya. Huliza buza mbebuza matugogo buza kidogo. Mwana wa Hana, no. Nataka niulize, ushaona mtu ambaye anabishana na mwenzake, wanamaliza kwa uwanja, yeye ni rais, lakini ananyosha mkono anasema, ndugu yangu, tulibishana kwa siasa, lakini kuja tufanye kazi pamoja. Amefanya hivyo na Mheshimiwa Raila ama hajafanya? Mimi nataka niwaulize, hiyo ni roho ya chuki ama ya upendo? Roho ya nini? Roho ya upendo. Basi sisi tunataka tufanye kazi kama kitu kimoja. Tumeungana na hawa ndugu zetu zote, hatutaki mambo ya kukatana mikono na miguu. Jambo lingine ambalo lazima nihimize, watu wamekuwa wakisinzia na wakidanganya kwamba Mheshimiwa William Ruto amekataa kuunda tume ya uchaguzi, ati yeye hataki IEBC iundwe. Na kumbe hawa jamaa walikuwa wameenda kortini kuzuia IEBC isiundwe. Sasa mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa Ruto hakuenda mahakamani kusimamisha kutengenezwa kwa IEBC. Yeye yuko tayari. Tunasema wale walienda kortini waondoke huko, watoe hiyo mambo yao huko, wapeane nafasi Mheshimiwa Rais aunde IEBC, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia na Mheshimiwa Ruto hawezi keuka sheria. Lazima angoje mambo ya koti ikwishe ndio aendelee mbele. Kwa hivyo watu wasilete uongo wa kudanganya kwamba serikali ya Ruto ndio haitaki uchaguzi. Mimi nataka niwaambie, na tuko hapa sisi vile tumeungana. Ukifika 2027 ibi munyore ube hano muyai numukana nuhenzanji kabisa mundabe wahinura musaza uyu ariho abe wahinura musaza uyu aranyara kweli. Sasa wale wengine wanatembea tu, wanatembea wanatembea, lakini sisi tumesema ni William Samoei Ruto. Na Mheshimiwa Rais, wakati unazunguka tusaidie sana. Population yetu hapa ni mambo ingine, na misitu inaenda kukatwa hapa na pale. Tusaidie kwa mpango yetu ya serikali. Wewe ni mkubwa wa climate change katika bara la Afrika. Tufanye reforestation kubwa katika sehemu hii ili turudishe msitu wetu hapa ambao ulikuwa umeharibika. Asanteni sana.